Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah fadha al-ihsan bil aqli wal bayan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Mustafa Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tujida biha min jamii ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamii al hajat wa tutahhirna biha min jamii sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighna biha asal ghayat min jamii khairat fi ghayat abal al mamat innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ya shakuru nahnu nashkuruka wahmiduka faruzukuna rizqan salala tayyiba. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha, kutujalia kuweza kudiriki kuifikia siku ya leo tukiwa na afya njema. Na wende ndugu yetu msikilizaji au mtazamaji unaweza kutufuatilia katika vipindi vyetu vya YouTube channel ya Midraj TV online kwa kuweza kupata darsa mbalimbali, namna ya kujitibu maradhi, lakini pia na kuweza kutambua mambo mbalimbali ambayo usioyafahamu. Na kwa siku ya leo, kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuzungumza mada maalum, mada ambayo inahusiana kumwelezea jini ambaye asili yake yeye huishi katika vyanzo vya maji. Tunapozungumza vyanzo vya maji, maana yake kwamba katika bahari yeye anaishi jini huyu, lakini pia kwenye maziwa anaishi jini huyu, na kwenye mito mbalimbali huyu jini unaweza ukamkuta katika mahala hapo. Sasa leo tutamuelezea na tutamchambua ili ujue athari za huyu jini, kwamba itakapotokea una hivyo vitu vinavyotokana na asili tutakavyovitaja, basi utambue kwamba vinatokana na madhara ya huyu jini ambaye almaarufu jina lake ni Khawasi. Tunapozungumza Khawas, ni yule jini mwenye asili ya kuweza kuishi katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo ungana na sisi katika kipindi hichi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili kuweza kupata maudhui mbalimbali yatakayokufanya wewe uweze kunufaika katika kile ambacho tutakachokufikishia. Ndugu yangu, kwanza usikose kusubscribe chaneli yetu hii ili upate vipindi mbalimbali, kwa sababu leo tumemwelezea huyu jini ambaye anaitwa Khawas, lakini vipindi vitakavyofuata watakuja majini wengine, wakina Hamamu, wakina Khadimu Sihiri, akina Ashqi na wengine na wengine na wengine. Leo kwanza tumwelezee huyu jini ambaye anaitwa Khawasi, mwenye asili ya kuishi katika mazingira haya ambayo tuliyokuwepo hapa, unaotutizama wewe mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo leo tutaelezea tabia zake ambazo anazomfanya mtu awe nazo, ambazo hizo tabia ukiwa nazo zinazotokana na asili ya huyu jini amekutawala, amekuvaa na kuingia katika mwili wako. Na ndio maana tunasisitiza sana, wapo baadhi ya watu wanapenda sana kuja kujisaidia sehemu kama hizi. Sasa hizi sehemu sio nzuri, ima unaweza ukarusha jiwe likampata akakuvaa huyu jini, lakini sio kurusha jiwe tu, ukaweza kujisaidia huyu jini anaye vile vile akaja kukuvaa, ikakuwa asbabi ya kuanza kukuletea madhara. Sasa ungana na sisi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaelezea tabia zake anazomfanya mtu aweze kuwa nazo. Alafu kipindi kitakachofuata tutakuja kuelezea madhara yanaolezwa, yanayosababishwa, yani maradhi ambayo yanayotokana na huyu jini, ili uweze kutambua kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uweze kuondokana na matatizo hayo. Na hapa hapa ndiyo utajifunza na kujua mambo mbalimbali yanayotokana na maradhi ya kishaitani, lakini pia namna ya kujitibu. Usome nini kwa kutumia Qur'ani, kwa kutumia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapata kujifunza kujitibu ili haya maradhi yaweze kukuondoka. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenifuatilia katika chaneli yetu ya Midraj TV, tabia ya kwanza ambayo inaosababishwa na huyu jini ambaye anaitwa Ghawasy, ambaye anaishi katika makazi ya namna hii tuliyokuwepo hapa, maisha ya baharini au katika vyanzo vya maji. Tabia ya mwanzo kabisa inayosababishwa na jini huyu ni tabia ya kumfanya mtu kuwa na hali ya kuota ndoto za baharini mara kwa mara. Ikiwa we ndoto zako zinakujia baharini mara kwa mara, ndoto ambazo unazoziota zinakuwa zina asili ya kuwa ni mtu ambaye unaota ndoto za baharini. Ima unaweza ukaota upo na mwanamke kama ni mwanaume, au mwanaume unaweza ukaota upo na mwanamke, mpo katika bahari, na wengine wanafika mbali zaidi, wanaingia chini ya bahari, wanakutana na majumba yametengenezwa, maghorofa, na watu wanaishi ndani ya bahari. Sasa hii ndoto ikiwa inakujia mara kwa mara, umeota zaidi ya mara tatu, ni moja ya ndoto inayosababishwa ya ishara ya wewe kwamba unasumbuliwa na maradhi au ujini ameshakuingia na kukuvaa katika mwili wako. Ukiwa unaota ndoto za baharini sana sana, ima upo na mtu, kama ni mtu ambaye inawezekana kama wewe mwanamke unamuona mwanaume upo naye baharini mara kwa mara, au wewe mwanaume unamuona mwanamke upo naye baharini mara kwa mara, basi ni moja ya ishara ya kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye mwenye maradhi yanayotokana na huyu jini ambaye anaitwa Ghawasy ameshakuingia katika mwili wako. Lakini pia sio kuota tu mtu upo baharini yupo na mtu. Kuna wengine hufika mpaka ufanya tendo la jimaa. Tunapozungumza tendo la jimaa, maana yake kufanya tendo la ndoa. Yani anaota mtu ndoto za yupo baharini na mwanamke anafanya naye tendo la ndoa, au anaota yupo na mwanaume anafanya naye tendo la ndoa. Basi ukiona dalili ya hizi ndoto, tambua ni moja ya ishara ya kuonesha wewe huyu jini anaitwa Ghawasy ameshaweza kukuingia kwenye mwili wako na ameshakuletea maradhi au madhara, na taratibu kadri anavyozidi kukaa kwa muda mrefu anaweza kusababisha mambo ambayo ni hatari yakakuletea changamoto mbalimbali hapo mbeleni. Hiyo ni tabia ya kwanza. Lakini vile vile huyu jini Ghawasy anaweza kumsababisha mtu, ukiachiana kuweza kuota ndoto za baharini, mwingine ikawa ni ndoto za kuoga, anaogelea sana au anazama kwenye maji mithili ya mtu ambaye anayetaka kufa. Ukiona ndoto hiyo inakujia, yani upo kwenye maji unazama, mfano kama baharini, upo kama baharini hapa, umeingia kwenye maji unaogelea ukazama, au ikatokea licha ya kuzama tu ukawa labda unaogelea. Ndoto nyingi zikiwa zinakuja katika sampuli hiyo, ni moja ya ishara ya kuonesha wewe ni mtu ambaye uliathirika na maradhi au matatizo yanayotokana na huyu jini. Na usiote mara moja. Ukiota mara moja inakuwa ni tatizo la kawaida. Ikiwa ni endelevu, yani mfano umekaa kwa mwaka, inawezekana umeota zaidi ya mara 7. Hii ni moja ya matatizo, kwa maana unachohitajika wewe ni cha kufanya ni kupambana kufanya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa hapa katika vipindi hivi tutakufundisha namna ya kumtoa jini katika mwili wako kwa kusoma Qur'ani kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwingine anaweza akaota ndoto za kuogelea, yupo mwingine anaota ndoto za kuzama katika maji. Hizi ni asili ya tabia ambazo alizokuwa nazo huyu jini anaitwa Ghawasy, anapomwingia mtu na uweza kumsababishia kumletea ndoto za namna hiyo. Ukiota ndoto za kuwa upo katika bahari, unaingia ndani ya bahari, kuna majumba unakutana nayo, au upo baharini na mwanamke au mwanaume, au upo baharini unaogelea, basi ni moja ya ishara kubwa ya kuonesha wewe unasumbuliwa na maradhi au madhara yanayotokana na huyu jini ambaye anaitwa Ghawasy. Lakini pia tabia nyingine ya huyu jini ni tabia ya kumfanya mtu kuwa na hali ya kukasirika sana mara kwa mara. Hii inatokea sana. Kuna wakati wengine wapo wanaume wanagombana na wake zao bila kutambua, kuwa na hasira za mara kwa mara.
Yaani unamkuta mtu anaweza asiudhiwe au akakutana na changamoto, kitu kidogo kisipelekee yeye ile mudi ikampelekea kukasirika, lakini akakasirika. Ukiwa na hasira za mara kwa mara ambazo zinazokujia bila sababu za msingi, ni moja ya ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na huyu jini ambaye anaitwa Ghawasi. Hiyo ni tabia nambari 2. Lakini tabia nambari 3 ambazo zinazoweza zikakujia wewe mtu mwenye maradhi au madhara ya ujini anaitwa Ghawasi, ni tabia ya mtu kuweza kuota ndoto ambazo ndoto zako unazoziota ni za kupaa angani. Ikiwa unaota ndoto unakimbizwa unapaa angani, au unaota ndoto upo angani, inawezekana labda umedondoka kwenye mlima ukawa unapaa. Hii ni moja ya ishara ya huyu jini ambaye anaishi katika mazingira haya, amekuingia katika mwili wako na kuanza kukuletea madhara. Na haya mambo yote haya ni moja ya ishara ya dalili ambazo zinazotokana na huyu jini. Lakini pia dalili ya tatu kama sikosei, au ya nne, kwa maradhi katika yale ambayo tutakayokuwa tunaendelea, kwa sababu vitu vingi tunatolea kichwani. Kwa hiyo dalili ambayo ya tatu ni ya kuweza kusababishwa huyu jini anamsababisha mtu kuwa ni mchafu kupindukia. Kuna watu wana ile tabia ya kuwa mchafu. Akiwa mchafu maana yake ni hivi, anaweza akavaa shati au nguo ikapita hata wiki mbili, yeye asijisikie tofauti. Na si kwamba ni mtu ambaye hana akili, ana akili, lakini kuwa na ile hali ya kupenda kuwa na maonekano wa uchafu. Yani ukiwa na mtu ambaye ni mnapenda sana, yani unapenda kuwa na mazingira ya uchafu, ni moja ya ishara ya mtu ambaye unaisumbuliwa na maradhi ya huyu jini ambaye anaitwa Ghawasi. Kwa maana ukiwa na hii ishara ya kuwa ni mtu mchafu, ni moja ishara ya kuonesha wewe ni mtu ambaye unaipenda, wewe ni mtu ambaye unaisumbuliwa na maradhi haya ya jini Ghawasi. Lakini dalili nyingine, dalili ya nne, ni dalili ya mtu kusumbuliwa na maradhi ya jini huyu Ghawasi, ni mtu kuwa na tabia ya kujitenga peke yako. Yani kuna watu wana sampuli ya mambo haya au tabia hii, yani akiwa kwenye mjumuiko wa watu, mfano yupo kwenye msiba, anachukizwa na ule mkusanyiko wa watu, au anaweza akawa yupo kwenye harusi, anachukizwa na ule mkusanyiko wa watu, anaweza yupo kwenye mkutano, anachukizwa na mkusanyiko wa watu. Inapelekea anatamani aondoke ile sehemu, aweze kukaa peke yake, anakuwa ni mnyonge, ni mpole kupita kiasi. Inakuwa ni ishara ambayo inaosababishwa na huyu jini. Moja ya tabia anamsababishia mtu kumletea ni kupenda kujitenga, kuwa peke yako. Yani ukiwa una sampuli ya maisha hayo, kila siku unapenda, utaki kuchanganyika na watu, unapenda kujitenga, ukae peke yako mpweke, ni moja ya ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na ujini ambaye anaitwa Ghawasi, ambaye makazi yake ni katika sehemu hii ya bahari. Lakini pia tabia ya tano ni mtu kuwa na athari ya tabia ya dalili, kwa maana au tabia ya kuwa ni mtu unayependa kucheka peke yako bila sababu za msingi. Kuna watu wakishaingiwa na huyu jini anawapeleka kwenye sampuli ya kuwa kama ni watu ni machizi au matahila, yani zinaingia na kutoka. Akikuingia kwenye huu mwili wako anasababisha kuwa na tabia ya kupenda kucheka peke yako au kuzungumza peke yako. Ukiona hii ishara, unakaa una hali hiyo, au una ndugu yako, una mwanao, una jirani yako anakuwa katika hali hiyo ya kuwa ni mtu ambaye anayependa kuwa katika hali ya kukucheka peke yake, au anaweza kuwa ni anazungumza peke yake, au anapenda kukaa peke yake. Sampuli katika namna kama hiyo ni moja ya ishara inayosababishwa na huyu jini ambaye anaitwa Ghawasi. Ni moja ya tabia yake ambayo anaosababishia kuwaletea watu. Lakini pia tabia nyingine ni tabia gani? Tabia ya mtu kuweza kuwa na hali ya kuwa na kutamani kupiga kelele. Hii ni tabia ya sita kama sikosei, ni kuwa na hali ya kutamani kupiga kelele. Kutamani kupiga kelele, yani kuwa kuna kitu kama kinakuvaa kinakukoroga kichwani mwako, Unakuwa ni mtu kama mwenye kupandisha si kupandisha, mwenye utimamu wa akili si mwenye utimamu wa akili. Inapelekea unatamani kupiga kelele kama ni mtu ambaye mwenye kuwa umeingiwa na kitu kichwani. Kwa hiyo ikitokea umeota au imekutokea hii hali ya kutamani kupiga kelele, basi ni moja ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na huyu jini ambaye anaitwa Khawasi. Hii ni tabia ya sita. Lakini pia tabia ya saba, tabia ya mtu kuwa na asili ya kuota ndoto za nyoka. Yani ikitokea wewe unaota ndoto zako ni ndoto za nyoka, yani unaota ndoto za nyoka, ima nyoka anataka kukung'ata, ima nyoka amekaa barabarani anataka kukuzuia, ima ukamwona nyoka kwenye shimo, ni moja ya ishara ya kukuonesha wewe unasumbuliwa na huyu jini ambaye Khawasi anayeishi katika makazi haya. Yani ikitokea ndoto zako nyingi zinakuja, utaota ndoto saba, basi moja itakuwa ni ndoto za nyoka. Ikiwa ni ndoto za nyoka nyingi zinakutokea, ni moja ya ishara ya kuonesha unasumbuliwa na huyu jini. Japokuwa ndoto za nyoka zimegawanyika katika mafungu mawili. Hili fungu moja hatutaweza kulielezea leo kwa sababu sio topic maalum ambayo siku ya leo tutakayoelezea. Lakini moja ya asili ya huyu jini akikuingia ni vile vile kukuletea ndoto za kuona nyoka katika mazingira ya namna yoyote na kukupelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kuota ndoto kwa maana ukiacha hiyo ya dalili ya saba au tabia ya saba, tabia ya nane ni mtu kuweza kuota ndoto za mtu kukimbizwa. Yaani ukawa unaona watu warefu au watu ambao hawaonekani sura zao, au inawezekana ikawa watu ambao ni wafupi wanakukimbiza. Ikitokea ndoto za namna hiyo zinakujia, basi ni moja ishara ya kuonesha wewe ni mtu ambaye unaisumbuliwa na maradhi au madhara yanayotokana na huyu jini ambaye anaitwa Khawasi. Tabia ya kuota ndoto za kukimbizwa. Lakini pia tabia nyingine ni tabia ya mtu kuota ndoto unazaa, kwa maana ukiwa ni mtu ambaye unaota ndoto unazaa, unanyonyesha. Wakina mama sana sana wanaota ndoto hizi mara kwa mara, yani kumpelekea kuzaa, kunyonyesha, kuzaa, kunyonyesha. Ni ndoto ambazo hazichezi mbali na wakina mama. Ni moja ya ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na maradhi au madhara ya huyu jini ambaye anaitwa Khawasi. Japokuwa ndoto hizi za kuota, kuzaa na kunyonyesha, hata jini mahaba ana tabia hiyo. Kwa hiyo zimegawanyika katika njia tofauti, kwa sababu wapo majini ambao wenye asili ya kufanana kitabia na wanafanana katika mwenendo wa silsila yao ilivyo. Ndio maana hata kuna baadhi ya vitu wanaweza wakawa wanavishare. Kwa hiyo nyingine ni kuweza kuota ndoto za kuzaa. Lakini nyingine ya mwisho ya nne ambayo itakuwa ni ya tisa, ya kumi ni kuota ndoto za kufunga ndoa. Kuna watu wanaota ndoto sana za kufunga ndoa. Kuna mtu inawezekana ukawa unaletewa sura ya mtu unayemfahamu. Si tumefahamiana? Inawezekana zikaja sura za mtu ambaye unayemfahamu. Ikitokea imekuja sura ya mtu ambaye unayemfahamu, ni moja ya ishara ambayo kwanza ukiamka sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Yani maana yake uso wako geuza kwenye bega la kushoto, sema a'udhu billahi minashaitani rajim mara tatu. Ukishasema a'udhu billahi minashaitani rajim mara tatu, puliza au tema vijimate kidogo. Yani puliza mara tatu au tema vijimate kidogo. Kama umeota ndoto yoyote mbaya katika hizi zote nilizozieleza, ni moja ishara ya kukuonesha wewe unasumbuliwa na huyu jini ambaye anaitwa Khawasi. Kwa hiyo hizi ni tabia zake ambazo ni tabia 10 nimezitaja siku ya leo ili upate kujifunza na kuweza kufaidika, kwa maana ili uweze kuondoka katika darasa leo ujue kwamba kumbe kuna tabia fulani mtu akiwa nazo zinatokana na huyu jini ambaye anaitwa Khawasi. Ya kwanza nimesema ni Kupenda kucheka mara kwa mara, lakini pia kupenda kuwa ni mpweke. Lakini ya tatu nikaja nikasema ya mtu kuota ndoto za baharini mara kwa mara, ima upo na mwanamke au upo na mwanaume mwingine, wanaingia chini ya bahari wanakutana na majumba. Hizi ndoto zinakuwa ni ndoto za ishara ya wewe una jini ambaye anaitwa Ghawasi. Nikaeleza pia mtu kupenda kuwa na hali ya kutamani kupiga kelele, yani inakujia hali unatamani upige kelele, kama ni mtu anayepandisha mashaitani, ni moja ya njia ya kuonesha wewe ni mtu ambaye unaisumbuliwa na jini huyu Ghawasi. Lakini pia sio kupiga kelele tu peke yake, ni kuwa ni mtu na tabia ya kupenda kuwa mchafu kupita kiasi. Yani kuna watu wana tabia ya kuwa mchafu kupita kiasi, na kuna wengine inapelekea kuwa na hali ya kuongea peke yako. Ni moja ya ishara ambazo zinazosababishwa na huyu jini ambaye anaitwa Ghawasi. Insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri, akuepushie kila aina shari. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli yako ya Midraj TV online YouTube channel uweze kupata faida katika mambo mbalimbali yanayosababishwa na majini, yanayosababishwa na wachawi, na upate kujifunza namna ya kujitibu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika yale ambayo unahitaji kuyafahamu zaidi. Wa ma'alaina illa balaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.